Yasiwe mambo yanakusumbua mpaka yanakuchanganya akili, na wakati mwingine unaanza kupoteza ibada kwa sababu ya mambo, alafu ni ya kawaida, alafu yanakuangalia wewe uliopewa nguvu, unashindwa kwa mambo madogo. Kwa roho za kuzimu zinacheka. Sasa zikikucheka, si unajikuta umeishiwa nguvu? Sema leo sitakuwa wa kawaida. Sema tena leo sitakuwa wa kawaida. Yaliyonisumbua yatanitambua sasa, yatatafuta njia ya kuondokea, maana yatajua nimeshajua nitakavyoyadharau, na yatakimbia yenyewe, nami nitafika ninakotakiwa kufika. Wewe fikiri mwenyewe kwa mtu mwenye imani. Ngoja niwaweke mfano mdogo. Wakati ule nimeanza kujifunza imani, nakumbuka sana siku moja nilipatwa na hali fulani ya kuumwa. Ilikuwa ni hali ya kuumwa, sio kuumwa kidogo, lakini imani tayari nimeshaanza kujifunza na nimeanza kuielewa kwamba ina uwezo kuondoa hivi ambavyo naviona vinanisumbua. Kilichofanyika, mimi niliamua kuvidharau vilivyokuwa vinanisumbua wakati huu, nikapuuzia, nikaendelea na kazi. Ile hali ikaendelea kushindana, nikasema haiwezekani, hivi vitu ni vya kawaida sana, haviwezi kunitesa. Nikafanya kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu nilijisahau kama nilikuwa naumwa. Sielewi ugonjwa uliondoka saa ngapi, nikawa nimepona moja kwa moja mpaka leo. Kuna mambo mengine ni rahisi kuyashinda ukiyapuuzia, kwa sababu yale mambo yote ni ya kawaida. Mungu akiwa ndani yetu, kila kitu ni cha kawaida. Kubarikiwa ni kawaida, kwamba lazima ubarikiwe. Kufanikiwa ni kawaida, lazima ufanikiwe. Kuinuliwa ni kawaida, lazima uinuliwe, kwa sababu Bwana amesema hivi katika Torati 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kuyafanya maagizo haya yote na kuagiza leo, nitakutukuza. Kwa kutukuza sio wewe utajitukuza, atakutukuza yeye. Alafu anasema sasa, sikutukuzi tu hivi hivi, mpaka kwa mataifa yote watajua. Na anasema tena, ndipo nitaziamuru baraka pia zije zikufuate wewe. Alafu sehemu nyingine katika Torati ile sura ya 7:15 anasema, na Bwana atakuondolea magonjwa yako yote unayoyajua. Sasa si ni kawaida kabisa hivyo vitu. Nimeyaishi mimi, nimeyaona, natoa ushuhuda kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanaumwa na kulazwa hospitali kama walivyolazwa wengine, na madripu na mimi niliwahi kutindukiwa kabisa. Na wakati mwingine nilijua nitafia hospitali kwa sababu ilikuwa kila mwezi lazima niende, kila mwezi lazima niende hospitali, kila mwezi lazima niende hospitali. Nilijihesabu naweza kufa kwa sababu kuna sasa nilikuwa naona kifo kimekaribia. Lakini saa nilipoweza kuelewa kwamba hivi vitu ni vya kawaida, havikurudia tena mpaka leo ninavyoongea. Nataka na wewe ukawe mshindi. Nataka na wewe ukashinde kwenye kila hatua ambayo wewe mwenyewe unajua kabisa ni kitu gani kinakusumbua. Leo, sema leo, yakawa ya kawaida. Ukishayafanya ya kawaida, imani itaongezeka, hayatakurudia tena kufuatilia. Na yakiondoka kwako basi hata kwa watoto wako yatafanikiwa kuondoka, hayatakufuata hata wewe pamoja na familia yako. Mungu anasema akikuondolea wewe chochote kibaya, ujue mpaka kwenye uzao wako. Sijui kama naongea na wenye imani hapa. Kuna mwenye imani anasikia.
Kuna mwenye imani anasikia? Mimi nasema hivi, hebu jitathmini. Hivi ulivyookolewa unafikiri uliokolewa katika hali ya kawaida? Kuokolewa sio kawaida hata sio kidogo. Ni jambo ambalo ni la ajabu, haliwezi kufananika. Hii kuokolewa hii. Na ndio maana ukitaka kujua, angalia wale ambao hawataki kuokoka. Mpaka leo unaambia okoka. Alafu kinachomfanya asiokoke ukielewi na anakukatalia kabisa. Okoka wewe, mpende Yesu. Anasema Yesu, endelea na mambo yako, mimi niache na mambo yangu. Sema wewe, jamani tuendelee kufunga na kuomba kwa ajili ya fulani. Ndio jua wokovu ni ngumu kuliko vitu vingine hivi ni vya kawaida. Lakini kuhusu kuokolewa sio kawaida. Ni nguvu ya Mungu kwa wale ambao wameokolewa. Lakini hela, tukimwambia mtu kuna hela huku, lazima aje. Lakini ukimwambia mtu kuna Yesu huku, hawezi kuja, atakuja wapi? Mpaka mwenye tatizo akiambiwa nenda hata kwa Yesu, ngoja nikajaribu. Lakini akiwa mzima umwambie twende kuna mkutano huko kwa Yesu, atakuangalia sema nenda tutakutana baadaye pale. Lakini ungemwambia kuna mtu anagawa hela, atakodisha na watu 10 20. Vitu vya kawaida mtu anaviona ni vigumu sana kuvipata, kumbe ni vya kawaida. Lakini wokovu ndio mgumu sana kuupata kuliko kitu kingine chochote. Na una heri wewe umeshapata Yesu. Sasa kumtumia mbona uwezi? Anakaa tu, vya kawaida vinakushinda. Unabaki unaomba kutwa nzima na unaomba kwa hofu. Hebu relax, sema hakika leo Yesu ataenda kufanya vitu vya ajabu. Vile kwa vinanisumbua vitakuwa havikai tena na mimi. Ongea kwa imani. Kama uko na imani ongea kwa imani. Nataka ukitoka hapa na ukawe na ushuhuda. Katika hali ya kawaida vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakusumbua vya kawaida vitaondoka, alafu baraka za kawaida na zenyewe Mungu ambazo zamesema zitakuja juu yako zitakujilia. Uzima aliyosema atakuponya, atakuponya kweli leo. Kama ulikuwa na magonjwa yale ambayo pengine unameza dawa kila siku, ukisema ni la kawaida hutameza tena dawa. Yesu atakuponya jumla jumla. Ndio, siku na watu wengine wanameza dawa muda wote. Anasema nimeandikiwa na daktari, siku nikiacha nitakufa. Hebu mpimie hapo. Daktari amemwambia Yesu yuko hapa, ambaye amemwambia ukikaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yako, nitakupa uzima wa milele, nitakuondolea magonjwa yote unayojua na maradhi, alafu nitayapeleka kwa wanaokuchukia. Daktari amemwambia siku kiacho unakufa. Cha kawaida kinamfanya asikubaliane na hali ambayo sio ya kawaida ya Mungu aliyosema. Mtu anaanza kuyaishi ya huku, anayaacha haya ya kweli. Tikisa jirani yako, mwambie yupi wa maana kati ya Yesu na huyo mtu aliyesema. Hofu ndio inayokufanya wewe ufe kweli. Lakini kikamilifu Yesu alichosema ni uzima na amini na kweli, haiwezi kubadilika alivyosema. Na kama upo mwenye imani sema ndiyo Bwana, fanya zaidi kwangu. Unahitaji badiliko, sema amina, Bwana Yesu fanya leo. Uwe na uhakika wa imani. Ha? Utaishi mpaka lini kwa kumeza dawa? Unasema nikiacha kifua kikuu kitaniua, nikiacha pressure itanishusha kuzimu. Wakati mtenda muujiza yuko hapo kila siku, yuko na wewe saa zote. Mwimbaji mmoja, mtenda maajabu yuko hapa leo, atafanya ya kwake siku yako leo. Sasa wewe unaona hawa ya mambo ni mambo ya kawaida. Halafu mambo yale yanakusumbua unasema sio ya kawaida. Ni kawaida ya Yesu kuiondoa mambo yaliyo ya kawaida ambayo wewe unaona ni magumu. Hebu ona Yesu ndo anaweza mambo magumu yote. Anasema, je, tazama leo mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, liko neno lolote lililo gumu nisiyoweza kuliweza? Mungu anamuhoji mtumishi wake Yeremia.
Kama hivi leo na wewe unahojiwa kama Yeremia. Je, Mungu si ni Mungu wote wenye mwili? Liko jambo lolote lililo gumu na ambalo haliwezi kwako kwenye maisha? Naamini ni hamna, si ndio? Ama lipo? Au utajitia moyo, nilimuomba hakunijibu. Aliona vile ambavyo wewe unaona jambo lilonalo ni gumu kuliko yeye. Halafu uzuri wa Mungu alivyojieleza, anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni, hamna jiwe lingine linaweza kutokea lililo kubwa kama la kwake. Halafu anavyojieleza kwa sehemu nyingine anasema mimi ndimi mti wa uzima. Halafu kuna sehemu nyingine anasema mimi ni maji yaliyo hai, kila atakaye kunywa atapata uzima na chemchemi itaendelea kuwemo ndani yake. Halafu hajaishia hapo, anasema mtu yoyote akikaa ndani yangu nami nikakaa ndani yake, akiomba lolote mambo yote atakuwa sawa. Tazame jirani yako, mwambie unalo linalokusumbua sasa hivi wakati huu. Ameliweka kwenye nafasi ya ukubwa kiasi gani? Umeliwekaje? Limetawala moyo? Kwa sababu kuna saa ukiliweka. Hebu tujifunze hata kwa Yohana. Huyu Yohana unajua alifungua kufahamu, kwa sababu kuna saa alijiona yana ana tatizo kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Mume wake kuna saa akakasirika, wewe mwanamke wewe. Akamuonya naye akaonyeka. Pale pale akafungua moyo wake, hakujali yale, akajua haya ni ya kawaida. Ndipo akamwomba Bwana. Bwana alipogundua ameona ya kawaida, akamuitikia. Sasa wewe umebeba mafurushi, unaenda mbele za Bwana na hayo, alafu umeona yana ukubwa kuliko Mungu. Mungu atatendaje? Si umeyatukuza hayo? Mimi nina mapito kweli kweli, lakini nina imani. Nina imani Mungu atafanya. Unajiona umekiri kwa imani, kumbe umefanya upumbavu. Katika kila pito anasema mkiri yeye, sio uanze kukiri hayo mapito. Mapito ya kutembea unasafiri yanakutesa moyo, alafu yanaumiza, unakiri hayo mapito kila siku. Mniinue watumishi, kwa kweli kuna vitu vinanipitia, napitishwa kwenye moto. Mimi nasema kwanza jitambue kabla hujasema hayo. Alafu elewa kabla hujaanza kujawekea mawazo kichwani. Unachotaka kukiwazia kitakupa kushinda au kitakupa ushindwe. Kwa sababu kile unaloliwazia lazima ulijue litakupa kushinda au ushindwe. Ukikuta unashindwa na hilo jambo, basi umeshashindwa jumla. Lakini katika mshindi, lolote analoliona juu yake hawezi kuliwazia. Atawaza ni nguvu gani itakayosababisha hicho kitu kiondoke, maana ni cha kawaida. Nyinyi wenyewe mnajua. Kwa wale wafugaji waliofuga kuku, asubuhi unapoenda kwenye banda, yale ya mavi ya kuku unayonaga ni ya kawaida, ndio maana unachukua fagio, unafagia, unafagia, unachukua koleo, unazoa, unaweka kwenye mfuko. Mbona vingine unashinda? Inakuwaje hiyo? Yale ni ya kawaida, kwa sababu ukienda bandani ni ya kawaida haya, maana kuku imeshindwa kutoa. Lakini wewe uliye na nguvu kuliko hayo unayaweza, unayafagia, na kuku wanaenda kustawi. Ndivyo alivyo Mungu. Kishaona kwa ya kawaida anakuja kufagia na kuondoa, alafu unabaki salama. Sisi ni watoto wake. Ninyi wenyewe kwanza mnajua, kila mmoja amepitia kwa mama, na kila wengine hapa, wengine ni wamama na watoto. Mtoto akijisaidia unaona ni cha kawaida, unamsafisha, unamvaisha vizuri na mafuta, anaoga, anaendelea kuishi. Mbona ni vya kawaida? Lakini ukimwacha naye yale yanakuwa mteso kwake. Wakati mwingine anaweza kuona sio kawaida, maana inzi zitaanza kumfuata, na wakati mwingine atapiga kelele na kuumia.
Lakini anapoona kwamba mama ana nguvu kuliko hiki, hufurahi anapoona mama yake anamsogelea. Akianza kumuosha hucheka ndani ya maji na kupiga piga yale maji. Kwa sababu gani? Ana uhakika kwamba kila jambo kumbe ni la kawaida. Ndio maana muda wote anaweza kujisaidia kwenye nguo, anajua ni kawaida tu. Alafu anajua yupo atakayesafisha. Ni kawaida. Akushinde mtoto anayejua. Akilia ni kawaida yake kutakaziwa. Anajua akipiga kelele utampa tu, tena sio kwa kusumbuka. Haleluya. Tazame jirani yako, mwambie anakusumbua mangapi ambayo mpaka leo hayajaisha. Mwambie tambua nafasi yako kabla hujayaendea hayo magumu ambayo unaona ni magumu. Hebu tuone kitabu kimoja hapa alafu tuende mbele kidogo. Nataka leo tukaombe, tusiwe na roho za uoga. Vinavyotesa nyinyi ni uoga unawasumbua. Hili jambo daktari ameniambia kisukari hiki hakiwezi kupona. Nimepewa masharti. Masharti ya nini? Sitakiwi kula nani? Soda. Juisi yenye sukari Natakiwa nile vitu vyenye ukakasi. Kwa nini? Wanga wanga. Natakiwa ni diet. Ndio sukari itakaa vizuri. Diet si diet unakuta bado inaendelea kukunyonya tu sukari na wewe. Mpaka uielewe ndio inaondoka. Inafunga safari itokomea isiko kwa hiyo. Isiko julikana iko toka wapi. Hey. Kuna mtu mmoja alikuja kwa ofisi yangu akasema, baba, hapa nilipo nimepewa masharti. Tena juzi juzi tu. Masharti anapepesuka anapepesuka, sukari imetight. Anapepesuka. Kwa nini sukari eh? Sukari. Ulijuaje? Sema nimeona tu. Haya, kunywa hichi cha sukari. Takufa saa hii. Nilikuwa na mtumishi mmoja akasema kunywa hivyo hivyo wewe. Lakini alikunywa kwa sababu sio kwamba alikubali, alikunywa kwa sababu tu alishinikizwa, lakini alikuwa hayuko tayari kunywa. Nikamwambia kwani dawa ya moto ni si ni moto? Kwa sukari dawa yake ni sukari jenzie, peleka sukari ndani huko vikashindane vyote. Itajichanganya vitamix itakaa sawa. Akaogopa, ikichanganya si ndio itakuwa nyingi. Nikasema hii sio mizani bwana. Mizani ndio ukiongeza inakuwa juu. Sasa hii yenyewe inaenda kushusha sukari. Akasema sasa mtumishi unaenda kuniua. Kaambia nina uzoefu katika Bwana. Haya ni ya kawaida kabisa haya. Akaniangalia usoni mara mbili. Pengine aliwaza moyoni, kwa sababu sio yeye anayeumwa. Kaambia haya, kama una hofu acha, rudisha hiyo soda yangu, weka ndani huko kwenye jokofu. Rudisha haraka. Kwa sababu umesema basi ngoja nichukue hivyo hivyo. Sema mwingine angekuwa mwingine, kitendo tu kabla nabii hajamaliza alishachukua saa nyingi amekunywa na kunywa. Kwa sababu tayari na uhakika wa lile neno lililotoka kutoka kwa nani? Kwenye kinywa cha kinabii kwa Mungu aliye hai. Pale pale angeondoka yuko mzima, kwa sababu angeamini angeondoka na ule ugonjwa usingekaa ndani yake, kwa sababu ni wa kawaida. Si niliudharau nikasema peleka soda ndani yenye sukari. Lakini kule kwa dokta hawajaudharau, wamewekea ugumu kwamba usile chochote cha wanga wala cha sukari. Jinsi lilivyowekwa ugumu hilo tatizo ni chronic, alitoki. Daktari mwenyewe ameshindwa, mpaka amemwambia mtu usile vitu. Nafikiri ni jambo dogo. Si daktari ameshindwa, si haitakia mtibu afu mtu akitoka pale aende akale vitu vitu. Lakini anaambia usile chochote, usile cha wanga, usile sijui vitu gani, usinywe soda wala chai asubuhi. Unachotakiwa upewe vitu ambavyo Ukiweka mdomoni usikie sijui vina ladha gani, vile vibaya ndio ule wewe. Wanapewa vile vibaya vibaya vile. Ukale hivyo vibaya. Ukakasi unakaa mdomoni, jamani sijazoea. Lakini kwa sababu gani? Tatizo limekuwa kubwa, umeshaliona ni kubwa, inabidi uvumilie. Unakula hivyo hivyo. Tunakuona unaendelea kunyong'onyea, unazidi kuendelea, unashuka chini, uzito umeisha. We kwa nini? Nina kisukari changu. Kwa niko kwenye masharti. Ehe, umepima imefika ngapi? Ndio inazidi kupanda. Pamoja na masharti. Hujatii masharti. Natii kweli kweli, nazingatia. Ehe. Sasa kuzingatia singeshatakiwa kushuka. Na ndio maana nimekuja baba mtumishi. Haleluya. Mwenye imani aseme nitayafuata yale Bwana anayafanya. Maana kila lililopo duniani ni la kawaida, haliwezi kudumu juu ya mtu. Mke wa Ayubu alisema, hebu kufuru Mungu. Hali ulionayo sio ya kawaida hii. Ni nzito, Mungu haiwezi. Kufuru Mungu. Kufuru Mungu Ayubu. Kufuru ufe. Maana sasa Mungu hawezi kufanya upone. Ayubu akasema, wewe ni mpumbavu mwanamke. Huoni kama mimi nilizaliwa nilitoka kwa huko kwenye tumbo la mama yangu sina kitu chochote. Nilikuja katika hali ya kawaida na haya ni kawaida. Je, mimi nijifananishe na Mungu? Alivyonileta nilikuwa tupu, nitarudi kwake nikiwa tupu. Akasema, haya, endelea na mateso yako. Wakaja marafiki, we, uvumilivu gani huu wa kukaa kwenye mafiga na kwenye majivu? Mungu amekutupa wewe. Ayubu akasema, mimi sio mpumbavu. Nitamtumaini Bwana mpaka saa ya mwisho. Kama nilivyozaliwa kwa mama yangu na ndivyo nitakavyokwenda. Bwana akaona Ayubu ni mtu mwema na mkamilifu. Majipu yalikoishia wajaandika, sije yalishaje. Mali ambapo zilikuwa zimepotea zilikujaje hatujui. Bwana anasema tu akawaambia peleka mateka mara mbili. Watoto wakazaliwa tena. Tena anasema walikuwa wazuri, dunia nzima hawakuwapo. Unaoona duniani kuna wazuri, kwa Ayubu wale ndo walikuwa wanaongoza namba moja. Anasema walikuwa wazuri, hamna watu walikuwepo duniani kama hao. Na Bwana akamtajirisha mara 200 ya ile ambayo alikuwa nayo. Kwa nini? Chochote kikiona cha kawaida hakidumu, kinaondoka haraka. Hata mahali ambapo umeenda pengine kuombea pepo, usisumbuke kwanza kupambana na hofu moyoni. Lione pepo ni la kawaida. Alafu mwambie huyu pepo una nafasi kwa hebu toka kwanza, anakudharau. Akishagundua amedharaulika pepo hakai hata kawa. Kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe hapendi, anapenda kuogopa na kutetemekewa, wakati ni cha kawaida kabisa. Mungu pekee sio wa kawaida. Yeye ni nguvu ambayo ipo itaendelea kuwapo na siku zote, ipo juu ya nguvu zote ya vitu vyote unavyoviona ambavyo unaviona pengine vina ukubwa na ugumu, vya kawaida. Bwana kupe neema leo utoke kwenye hicho. Kama ulikuwa na ugonjwa ulioweka una nguvu zaidi kuliko Mungu, leo sema asante Yesu, na mimi leo najitoa kwenye hicho. Kama kulikuwa na hali ya maisha yalikuwa yanaenda magumu mabaya, ulikuwa unaishi anza kuyaishi kwamba ni magumu, sema asante Yesu, leo maisha yangu yanaenda kubadilika. Umaskini ni kitu cha kawaida kinaondoka, mimi naenda kuwa tajiri. Na ndipo utaanza kustawi, sababu Kristo yupo ndani yako. Labda kama hujaokoka nikuongoze sala ya toba, upate huyo ndio uone hivi vitu ninavyosema vitakavyokwenda. Kuna mtu hajaokoka hapa nimuongoze sala ya toba? Yupo? Wote wameokoka. Kumbe leo kuna jambo zuri zaidi tutakwenda kuliona ajabu za Mungu. Amen. Amen. Tuangalie kitabu cha Galatia sura ya 4. Wagalatia. Tasoma kidogo hapo alafu Sura ya 4 Galatia, anzia mstari wa kwanza.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto.
Ndiyo, tulia hapo. Anasema lakini nasema ya kuwa mrithi, yani naongea kama mrithi ninayerithi vitu vyote. Manake mwenye kurithi vitu vyote ana nguvu juu ya vitu vyote. Huyo ndo anaitwa mrithi, maana amerithi vyote, viko chini yake. Kwa anaweza kusema atakavyo, anaweza kuamua atakavyo, apendavyo yeye, anaweza kufanya chochote bila kujali masaa gani hayo. Twende.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa,
Ewa, tulia hapo. Kwa nini anakuwa hana tofauti na mtumwa huyo mrithi mtoto? Anakuwa hajui cha kufanya chochote, hajui. Sasa mimi sasa hizi siongei kama naongea na watoto, naongea na wana wenye urithi kwa Mungu. Kwa sababu mtoto hana nguvu ya kuzungumza chochote juu ya chochote kile ambacho kipo hapo, maana hawezi kujua kina maana gani. Lakini awapo mwana anakuwa anajua, maana amefikia kiwango, amekuwa. Na ndio maana ninachoongea siongei kama naongea na watoto, naongea na wana, wana wa Mungu, wa kike na wa kiume. Anasema nilipokuwa kama mtoto urithi wangu nilikuwa sijui.
ingawa ni bwana wa yote,
Ewa, tulia. Ingawa sasa huyo mrithi mtoto ni bwana wa yote, mpaka ajue ndio anaweza kulisi vyote, alafu akawa anaviamuru vyote. Ili iweje? Twende mstari unafuata.
bali yu chini ya mawakili
Anakuwa chini ya mawakili kwa sababu anaongozwa yeye, kwa sababu yeye mwenyewe hajajua bado mpaka afika jue.
na watunzaji,
Na watunzaji wanamwangalizia tu.
hata wakati uliokwisha kuamuriwa na Baba.
Mpaka ule wakati utakapokuwa umeamuliwa na Baba.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia,
Hapo sasa. Kumbe kila anayekuwa bado anatembea na mizigo anakuwa anatumikishwa na kawaida ya dunia. Yaani vitu vya kawaida ndio vinamtesa yeye, ndio vinamfanya avione vitu hivyo haviwezi kuondoka, vimemzidi nguvu. Kwa hiyo mtu huyo anafananishwa yuko kama mtoto, hajui chochote. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa chini ya sheria na waangalizi. Yeye mwenyewe anakuwa hana mamlaka juu ya hivyo vitu kwa sababu hajui namna gani afanye. Na ndio maana nikasema jambo lolote kabla hujalifanya litambue kwanza, jitambue na wewe, ili utakapofanya utafanya kwa usahihi na halitakusumbua kwa sababu utakuwa umeshalijua. Haleluya. Twende mstari unaofuata.
hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Sasa ndo kama hivi leo ndio utimilifu umewadia kwa wakati, kwa sababu Mungu anataka tufunguke yale yalikuwa yanatusumbua. Sasa tuseme sisi tumeshajitambua, msitusumbue tena, tunatembea katika njia hii.
Amen.
Na hili tatizo haliwezi kukaa hapa, kwa sababu hili natakiwa liende kule. Naongea na watu wenye imani.
Amen.
Anasema hata ulipowadia nini wakati wa kufanyaje?
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Hapo hapo. Ukishakuwa mwana unakuwa umekamilika. Vilivyokuwa vinakutesa uliona vikubwa vinakuwa vya kawaida, haviwezi kukutesa tena, kwa sababu Kristo Yesu anasema alipokuja huku alizaliwa katika sheria ili kuondoa ule utawala sasa ambao ulikuwa umewatumikisha watu kuwa chini ya sheria, kuwa kama watoto, ili wawe wana.
Ukisikia mwana kwa lugha ya Kiswahili katika Biblia, maanake mtu mwenye kumcha Mungu, aliye na nguvu ya Mungu, mwenye kutambua uwezo wa Mungu, kufanya mambo yote, hata yale ambayo watu wengine wanasema haya ni mambo magumu, yeye yaona ya kawaida na anashinda katika hiyo. Na ndio maana ukifuatilia kwenye Biblia, sehemu kubwa ya watu ambao walikuwa ni wana wa Mungu, kuanzia manabii mpaka wale walikuwa wanatembea pamoja na manabii, hakuna jambo liliwahi kuwashinda. Waliviona vyote vya kawaida, na mahali popote wakienda walikuwa wanafanya tu vitu kama vya kawaida tu. Na wakati wengine, watu wengine ambao walikuwa hawajui Mungu waliona ni mambo ya ajabu sana, na wengine yaliwatesa pia. Haleluya. Natamani sana leo ukitoka hapa nyumbani kwako, pengine njaa ndio ilikuwa inasumbua, ukone ya kawaida. Ukishaona ya kawaida, njaa haitakaa ndani. Pengine ugonjwa ndio ulikuwa unakusumbua, ukiona ni wa kawaida, ugonjwa huo hautakusumbua, utaondoka kabisa, yani utapona, hutakumbuka tena kama uliwahi kuumwa. Unanisikia vizuri? Pengine darasani ulikuwa akili hazikai vizuri, ukiona kwamba kutokuwa na akili ni jambo ambalo ni la kawaida, ila kuwa na akili ni jambo sio la kawaida, kwa sababu Bwana huwapa watu wake akili. Ukitoka hapo unaanza kutembea kama mtu mwenye akili, na utakapofika darasani unaanza kufanya vizuri kama wenye akili wengine. Si anasema mimi ni Mungu nikupae akili upate kufanikiwa katika njia yako unaiendea. Na anasema nitakufundisha pia. Ukisoma Zaburi ya 32 ndio anaongea anasema nitakufundisha, yani namna ya kwenda unakotaka kufika. Na akufundishi tu, na macho yake utakapokuwa unakwenda yatakutazama kuhakikisha umefanikisha hiyo jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa nini sasa wanadamu wanafeli? Halafu ninachoshangaga, umeshaokoka tayari, kuna hatua tayari umeshasogea, umejifunza kutembea na wokovu, lakini kuna vitu bado haviwezi kuondoka kwenye maisha yako, vinakusumbua. Omba omba na wewe, funga funga na wewe, havitoki. Ugonjwa umezunguka nao kila mahali, hauponi. Mwingine anasema utakuwa una imani, ongeza imani. Mtu wa watu anaweza kujitahidi na imani akaongeza kabisa, akaomba na imani ikaongezeka, lakini matokeo yakawa hamna. Maandiko yanasema kuna mama mmoja kipindi cha Yesu alikuwa anaumwa miaka 12, yupo kwenye ugonjwa ambao ni shida. Alipoona ni ugonjwa wa kawaida, nikigusa pindo la Yesu ugonjwa hautakaa na mimi. Alijipenyeza penyeza kwa sababu alijua ugonjwa ni kawaida tu, nikifika tu nikigusa wenyewe utaondoka. Maandiko yanasema alipogusa kweli akakuta kirahisi tu hali imekuwa nzuri. Yesu akagundua, nani amenigusa katika hali sio kwa ya kawaida? Maana alimgusa mtu ambaye sio wa kawaida, ila viondoe vitu vilivyo vya kawaida. Akastuka, nani amenigusa kusiko kawaida? Maana kuna vitu vya kawaida vimeondoka katika kunigusa. Wakasema, mwalimu, watu wanakugusagusa. Akasema hamna, kuna mtu amenigusa isivyo kawaida. Kuna vitu vya kawaida vimeondoka ndani yake. Mama yule akaona pengine hapa nitapigwa mawe, ikabidi aende. Akasema hivyo hivyo naenda, najionyesha kwamba ni mimi. Akasema ni mimi bwana wangu, nilikuwa natokwa damu kwa muda wa miaka 12. Sasa vilikuwa ni vitu vinanitesa, lakini leo nikajua vitu hivi kwako ni vya kawaida, na nikikugusa tu, kwa sababu sio wa kawaida, vitaondoka kwangu. Yesu akasema imani yako imekupona, enenda zako kwa imani.
Na maandiko yanasema alitumia gharama nyingi mpaka kwa waganga na wapi na wapi na wapi, lakini asipone. Na masharti pengine alipewa kwa miaka 12. Ugonjwa huo ulikuwa uishi. Leo nataka Bwana kuondolea, hata kama kuna jambo limedumu na wewe miaka 12, 20, 30, pengine tangu umezaliwa na hiyo shida. Hebu sema leo, tampelekea yeye asiye kwa kawaida. Nikiinua tu mkono wangu utakuwa nimegusa pindo lake kwa imani. Una imani kwamba utapona? Una imani kwamba utaondolewa shida? Una imani kwamba vitu vilikuwa vinakutesa vinaenda kuwa vya kawaida, vinaondoka?
Amen.
Eh? Naongea na wenye imani hapa. Mbona kama wana mashaka? Unafikiri namtangaza Yesu kidogo? Nina uhakika kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda. Sikuwa hivi. Mimi sikuwa hivi. Nje ya kuniponya magonjwa, kuna vitu vingine alinifanyia visivyokuwa vya kawaida, ambavyo ni vya kawaida yake yeye kuviondoa, kwa maana ni vya kawaida kabisa kwake. Niliwahi kuwapa ushuhuda kwamba kule kwetu walikuwa wanachuna ngozi, na kipindi hicho yani ilikuwa ni dili sana ngozi. Mimi ni cha ajabu sikuchunwa, na nilikamatwa kabisa na mchuna ngozi, na nilikuwa niko special nafaa, sikuwa na makovu. Halafu ngozi yangu nyororo ya utoto unaokaribia kwenda kwenye ujana. Alivyoniangalia akakuta nafaa, lakini alipokuwa anataka ainue afanye mambo yake akajikuta amekwama. Yesu akasema, acha, mimi nazuia mambo ya kawaida, namleta katika mlango wangu sio wa kawaida. Kwa kijana mwache, alafu msindikize afike mpaka kwao. Kwa yule mjambazi yule muuaji akawa ananisindikiza tu, twende kwenu. Natembea naye. Amebeba gunia lake, alafu ajisahau na silaha zake ameweka na magunia, visu, kila kitu. Amenipeleka mpaka kule, ndo anastuka, amekujaje? Kijana wangu wako nimemkuta kwenye shamba langu anang'oa miti. Miti? Ambia mzee, unajua tulikuwa tunachunga ng'ombe, miti gani tumeng'oa? Huyu alitoka huko, nilimwona sio mtu wa kawaida, akaanza kunivamia. Nikaanza kutimua mbio kwenye forest. Sasa huku na kule alinishika kabisa, kuna jambo alitaka kulifanya lakini aliahirisha. Na sielewi ni kitu gani. Mzee wangu akasema ni mizimu ya baba yako imekusaidia. Hakusema Mungu, si ndio alikuwa anaijua hiyo hiyo. Aisee. Akamtukuza naye, akatukuza miungu yake kwamba ndio imenisaidia. Kumbe ni Bwana alinisaidia. Akasema nyinyi hamwezi kuzurika. Nyinyi ni watoto wa machifu, kwa hiyo mmewekewa ulinzi wa Mungu. Lakini anaposema Mungu sio Mungu wa kweli, ile miungu ile ambayo yeye alikuwa anaiabudu na kuitumikia, akasema hiyo ndio imekulinda. Si unaona mwanangu? Nikatafakari tu, sikuwa na la kujibu. Kwa hiyo Yesu amenitendea mengi mengi ambayo siwezi kusimulia hata leo, nikasema nitoe ushuhuda. Mengi mengi nilishawaambia huko nyuma kilichofanyika ambacho Bwana alinisaidia. Lakini kipindi kile nilikuwa sijui. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mtoto, sikuwekwa kwenye fungu la wana. Niliposogezwa kuyajua mapenzi ya Mungu na nikatolewa kwenye ile sheria ya utoto, nikaleta katika fungu la kuwa mwana aliyemlisi. Yalikuwa yanisumbua, yanisumbui, na nina ujasiri mpaka leo. Hamna lolote litakalo kuja utasema kuna changamoto, mimi nitasema ni changamoto, wala na kuangalia nasema wala hiyo changamoto. Hiyo mbona ni vitu vya kawaida tu. Mtakiona muda mfupi kinaondoka. Na kinaondoka saa hiyo, kwa hiyo mtu anashuhudia. Hebu sema na wewe na mimi, kila kinachonisumbua ni cha kawaida. Sema kwa imani, kinaondoka leo. Nitagusa pindo la Yesu, atanitazama, atageuka, atasema ni nani amenigusa isivyo kawaida, maana kuna kitu cha kawaida kimeondoka ndani yake. Nitakuwa salama. Hey, leo uondoke uwe salama. Masharti tuliyopewa sijui ya kumeza vidonge kila siku yataishia hapo.
Masharti sijui ya kunywa sijui. Wengine wamepewa wanasema sijui wanywe nini kila siku. Alozera sijui. Anasema damu imepungua. Yupo Yesu Kristo aliye na damu njema atakuongezea. Ukiamini leo damu yako itaongezeka kwa jina la Yesu. Ukiamini leo nguvu za mwili wako zitaongezeka kwa jina la Yesu. Ukiamini leo Yesu kwamba yu hai, utapata nguvu ya uhai ndani yako. Ukiamini Yesu Kristo kwamba ni baraka, utapata mibaraka yako siku ya leo. Utakapogusa pindo la Yesu kwa imani siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, kuna mtu atatoka hapa yuko na furaha kabisa. Ninamhubiri yuko hai. Si mhubiri Yesu aliyekufa, na mhubiri aliye hai ambaye yeye saa hii yuko hapa kuhakikisha kila aliye na kushindwa aanze kuwa mshindi. Tikisa jirani yako, mwambie anza kufunguka, tunakutoa kwenye utoto tunakuleta kwenye wana. Tikisa tena, tikisa tena, tikisa kama ngano ambayo inaangaliwa imeshaanza kuiva, iwe tayari kwa mavuno. Tikisa, tikisa, tikisa jirani yako, mwambie leo nakutoa kwenye hali ya utoto na kuleta kwenye fungu la wana ambayo utakuwa mrithi wa vitu vyote. Yes, na ndivyo linavyosema neno. Twende tumalize hapo.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana.
Na kwa kuwa sasa wewe umeshakuwa mwana, sema nimekuwa mwana.
Nimekuwa mwana.
Sema tena.
Nimekuwa mwana.
Sema kwa kuwa mimi nimekuwa mwana.
Kwa kuwa mimi nimekuwa mwana.
Malizia hapo.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Alimtuma wapi? Mungu alimtuma nani? Roho wa mwanawe aingie wapi? Ili afanyeje? Twende hapo.
Aliaye Aba,
Anayelia Aba muda wote ndani.
yaani Baba.
Yaani Baba. Yaani anamtukuza Mungu ndani yetu.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena.
Mwambie jirani yako kuanzia leo wewe sio mtumwa wa hayo yanakusumbua. Mwambie tena huyo. Mwambie wewe si mtumwa tena kwa ajili ya hayo yanayokusumbua. Umekuwa mwana. Twende tumalizie.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Haya, mwambie hivyo tena jirani yako. Mwambie kama wewe ni mwana kweli, basi wewe ni mrithi kwa Mungu. Ukisikia ni mrithi kwa Mungu, maana yake una nguvu za Mungu, changamoto haiwezi kukaa ndani yako.
Hallelujah. Thank you, mighty Ndio.
Si ndio alivyosema hivyo? Basi wewe ni mrithi kwa nani? Kwa Mungu. Na mtu yoyote ukisikia wewe ni mrithi kutoka kwa Mungu, hawezi kuwa na changamoto. Ana nguvu, changamoto inaondoka.
Amen.
Sijui kama naongea na wenye imani. Unajua sio naongea na watu wananiangalia mimi, baada ya kusikiliza wanasikia wachukue imani. Chukua imani, kwa sababu mimi nikitoka hapa ni mtu mwingine, sitakuwa kama wewe. Na wewe unatakiwa usiwe kama mimi, uanze kuonekana tofauti. Wala usiwe kama huyo uliyekaa naye ukawe tofauti. Chukua imani kwa imani yako ulionayo. Sema kuanzia leo mimi ni mrithi katika Mungu. Usiwe mzubavu zubavu. Usije ukaanza kuondoka na madonda ya tumbo hapa. Uondoke hapo uwe ni mrithi kwa Mungu, kwa sababu Mungu haumwi. Mungu hana mazoruba. Mungu hana kitu kinachomsumbua. Saa zote yeye yuko na furaha. Akitazama duniani anafurahia watu wake. Sasa umekaa hapa unategemea yale unayosikiliza wewe mwenyewe kwenye moyo wako, hayo sio yenyewe. Lisikilize ile neno nililokuambia, ndio litakutoa kwenye hayo ambayo unayaweka moyoni. Na siku ya leo mabalaa yote mpaka ya ukoo wako yaishie leo hapa. Kuliko kaa tu hapa, mwisho wa siku naanza kutukana Mungu kwenye nyumba yako. Kwa sababu ya changamoto zimekuwa nyingi. Umeomba mpaka imeshindikana, lakini leo sikwambii kwa hivyo. Ninakwambia ukishakuwa mwana, yale kuna yaomba ya kitoto kitoto hayatakuwapo, utakwenda kuongea kama baba na mwanae.
Na utagusa pindo lake, yataelewa kwa nini amenigusa leo. Na atayaondoa yale ulikuwa unaona magumu, kwa sababu kwake ni mepesi. Na ndio maana amesema katika Mathayo 11:28, anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa sababu mimi ni mwepesi wa kuchukua mizigo yenu. Naam, mtapata na raha kwenye nafsi yenu. Kama kuna mtu yuko hapa aseme yes, leo ni siku yangu. Aseme ndio kwa imani, leo ni siku yangu. Aseme ndio kwa imani, leo ni siku yangu. Aseme muujiza uko hapa siku ya leo. Siondoki na kitu chochote kibaya. Yes. Mwenye imani aseme leo ndio leo yangu, na ni siku iliyokubalika kwangu. Nimepewa fursa ya kuwa mwana kwa sababu mimi ni mrithi kwa Mungu. Yeye ndio atakayeondoa kile kwani kwa kinanitesa na nilikiona kina nguvu kuliko mimi. Kumbe Bwana amenipa nguvu ya wana. Sema ndiyo kama una imani. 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 Sema leo ni leo ndio. Yes. Haiwezekani ukawa mwana wa Mungu halafu usijitambue. Ukikuta utambue hujitambui, ni mtoto bado. Na mtoto hawezi kuwa na kuelewa anachokitakiwa kufanya. Yeye ana muda wote anataka tu aletewe ale, aletewe ale. Yeye hawezi kufanya kazi, ni mtoto. Ajishughulishi na akili, ni mtoto. Wakati mwingine hawezi kuona kuna hatari, ni mtoto kwa sababu hajui. Lakini akishafanyika mwana, kila jambo linakuwa chini ya miguu yake. Huliamuru apendavyo. Chochote anachokitaka hupata. Chochote anachokitaka kinamsogelea. Lolote analolihitaji linakuja kwenye maisha yake. Nasema kama wewe ni mwana una uhakika na imani, sema niko hapa Bwana, na leo ndio siku yangu. Kwa sababu roho ya Kristo iliyotoka kwa Mungu iko ndani yako, inalia Aba, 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 Aba. Popote unapokwenda ni ujasiri, kwa sababu kutakuwa hakuna tena sheria inayokufungia. Yaani masharti, ukisikia sheria ni masharti. Kwa hiyo tukishapokea hiyo roho, masharti yanakuwa hamna. Masharti hayamfungi aliye tayari yuko juu ya sheria. Utamwekea masharti Magufuli, utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Yeye tayari amekuwa mwana wa ufalme wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo yote yule anayetaka kumsumbua anakwama. Kwa nini? Yeye ana nguvu inayoila Aba ndani. Aba, Aba kila mahali. Kwa hiyo akisema leo kitakuwa hiki, kinakuwa hicho hicho. Akisema huku kutulie, kunatulia. Si mnakumbuka siku ile akasema tuombe siku 3 kwa ajili ya corona? Tuliomba kanisa zima na Tanzania nzima. Na walevi na wapagani wote waliomba. Fikiri mwenyewe, angalia nguvu iliyoko ndani yake sasa. Sauti tu ya kusema natangaza leo siku 3. Tena ilivyopita kaona Mungu ametenda, akasema sasa tunakwenda kushukuru Mungu siku 3. Wote na walevi na nini na wachawi wote tukaingia kushukuru Mungu. Maana siku hiyo vyote viliamuliwa na rais. Wachawi wote waliamuliwa na rais, waganga na waganguzi wote na wasoma nyota na walamli, wanaopiga ramli na wapagani na dini zao wote waliingia. Pale tuliinua sauti kwa Mungu huyu mmoja. Mchawi alijisahau kama Mungu wake ni shetani, lakini alipaza sauti kwa Yehova. Akasema, Yehova tunakushukuru umeondoa corona. Lakini angekuwa mtoto tungesikia habari zake. Tuwekwe lockdown, tungekufa huko. Maana ule ugonjwa ambao alafu ashukuriwe Mungu aliweka na neno kinywani mwake sema corona hii mbona ni ya kawaida kwa Mungu, ataiondoa kwa wepesi. Unajua kuna mamlaka ndani ya mtu, kuna mamlaka ndani ya mtu, na ndio maana wote wasiogope.
Madaktari walisema hey. Haleluya. Hakika kuna utukufu ndani ya Jehova. Kuna utukufu ndani ya Kristo Yesu. Yesu akikaa ndani ya mtu hakuna la kusumbua. Kila lilikuwa linasumbua linaondoka. Sema ndio. Ndio. Alisema ka corona, tena alizarau kabisa. Ka corona ni kadogo sana kwa Mungu, alafu ni ka kawaida. Mungu wetu ni mkubwa kuliko ka corona, kataondoka. Leo hii tunapumua bila vibakuli mdomoni, tuko sawa. Hatunawi na sanitizer sijui. Kule kwa wenzetu lazima wanawe, lazima waweke barakoa. Waliokuwa bado ni watoto, wale ni watoto, ndio maana walijifungia lockdown. Kuna watu wakataka kuinuka hapo. Magufuli akasema mimi namjua Bwana, mimi sio mtoto, ni mwana. Natamka kama mwana, hatutakuwa kwenye lockdown, kazi zitaendelea na mambo yataendelea, kwa sababu ka corona ni kadogo kwa Mungu aliye hai. Na sisi huko watumishi tukasema ndio. Tukapata nguvu kwamba tulikuwa tunasikiza naye sauti yake atasemaje, atamtambua Mungu kwamba yupo. Kumbe naye Magufuli anatambua Bwana yupo. Akasema tutakwenda kuomba, watumishi wa Mungu muingie katika zamu yenu. Tukasema ndio, tutakwenda, kwa sababu ndio haya na sisi tulikuwa tunasubiri. Leo hii tunasafiri kila mahali, wageni wanakuja kwetu kutuambia toeni barakoa, ugonjwa hapa hamna, hamna sanitizer hapa, lete na mkono, wanapeana na mikono ya viongozi wa nje. Wanashangaa mpaka wanasema, wanachanganyikiwa. Anasahau lugha yake, anaanza kuongea si Kiswahili, anasema jambo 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 jambo, kwa sababu ya amani na uponyaji wa Mungu alioweka ndani ya Tanzania. Sema ye. Ndio. Kila jambo kiliona la kawaida haliwezi kukaa ndani yako. Ili ukiona sio la kawaida linakutesa. Uko walisema corona sio ya kawaida. Leo bado inawanyonya mpaka jirani jirani humu kwenye nchi zinazotuzunguka zinawanyonya. Wakitaka kutokea huko wanacho, wakitaka kutokea huko wanacho. Tanzania tunasema asante Yehova. Tumeelewa sisi hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya masharti. Kuna saa ilifika wataka kutulazimisha tuingie kwenye masharti ya kunawa mikono na kuvaa barakoa. Mwisho wa siku Magufuli akaona pumbavu gani huyu? Bwana kama ametuponya kabisa, zani ni barakoa, yani ni sanitizer. Akasema tuna amani. Na kwanza yeye akawa wa kwanza kutembea bila barakoa kwenye mikutano mikubwa tu. Akanasema Bwana ametuponya, hatuwezi kutembea na barakoa. Hey! Tunaishi bila masharti tukiwa ndani ya Yesu. Lakini tungekuwa nje ya Yesu pengine mpaka leo tungekuwa tunafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine na mtumishi angekuwa anavaa kama watumishi wengine wanavaa huko Ulaya. Hallelujah, praise the Lord. Kwa hiyo inakuwa kama imefungiwa plasta. Maneno mengine huwezi kusikia mpaka unatamani arudie tena. Lakini hapa tunanena waziwazi. Kwa sababu hatuko chini ya nini? Ya masharti. Tumegeuzwa, tumekuwa wana na nguvu ya Mungu inakaa ndani yetu. Yaani ile roho ya Mungu anasema aba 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 aba. Maana ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Anatupa kushinda zaidi ya kushinda. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, amefanyia amani. Huyu Yesu, Yesu wa Nazareti, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia Huyu Yesu mwetu mwe
Amani. Amenifanyia amani.
Oh Yesu
Amenifanyia amani.
Kaondoa Huzuni yangu kanifanyia Mungu wa maachilio
amani. amenifanyia amani.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani.
huzuni yangu,
Mpaka kwenye magonjwa
amenifanyia,
na kwenye umasikini na kwenyewe
amenifanyia amani, kaondoa
kwenye masomo shuleni kwa watoto huzuni yangu kanifanyia amani.
Amani.
Mpaka kwenye nyumba na ndoa,
Amani.
kwenye vipato na fedha,
Kaondoa
huzuni
yangu kanifanyia amani. Yesu wa Uswege.
Kwenye biashara na kazi, kwenye majibu ya maombi yako,
huzuni yangu
vyote.
Mungu wa maachilio.
Ndio
Yeye pekee ndiye si wa kawaida.
Huyo mwenye Yehova.
Ameondoa na hofu yangu kanifanyia amani. Amesema yeye ndiye mgumu. Hakuna gumu asiloweza.
Yeye ni mwamba na ni jiwe,
Kaondoa
ni mto unaofurika.
Kanifanyia amani. Amesema nimwamini yeye tu, nifanye mambo yote kwa kawaida.
Anaweza mambo yote.
Kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani. Huyu Yesu,
Imba kwa uhakika. Mpaka kwenye ugonjwa ambao ulikuwa unameza vidonge kila siku, leo anaondoa vyote, hadi malaria na UTI isiyopona, kila kitu.
Kaondoa
Huzuni
kaondoa huzuni yangu,
huzuni
kaondoa
Hatuna mashaka tena, tuna ujasiri. Yesu wa ajabu.
na hofu yangu.
Huzuni
Bwana kaondoa huzuni yangu. Vigelegele kwa Yesu. Kafanya amani. Kasema bidii ni ushindi wangu. Kasema bidii ni kuvuka kwangu. Mwinuliwe Mungu wa maachilio.
Sema amen. Tuliimba wote. Wangapi waliimba? Mliimba kwa imani eh? Yesu wa ajabu sana. Hebu mtaje, mwambie wewe Yesu ni wa ajabu sana. Unaniondolea yale nilijua yana nguvu. Sasa nimejua wewe una nguvu kuliko hayo. Nina uhakika. Mauti yenyewe uliishinda.
Ambayo ndio inaogopeka na kila mtu. Ukasema kutakuwa na kifo juu ya mtu anayekuamini, maana umeshinda kifo na mauti. Wewe ndiwe mwamba wa kweli. Yesu sio wa kawaida. Vitu vyote vya kawaida na leo havitanisumbua. Nimeingizwa katika nguvu ya ajabu. Umeondoa yote leo, na nitatoka nikiwa mpya siku ya leo. Mwenye imani ainue mkono juu tukaombe. Inua mkono juu tukaombe. Nataka tuombe tukiwa katika hali ya imani, na wakati huo onyesha shida ulionayo leo kwa Mungu. Usionyeshe kwa kuongea, wewe mwambie tu njoo Yesu, ng'ang'ana uguse pindo lake kwa imani. Nahisi kabisa imani kila mtu anayo. Mimi kukuona unabaki na magonjwa ya masharti sifurahi, kwa sababu ninachojua Yesu ni mponyaji na uwezo wake uko hapa hapa. Siwezi kufurahi kukuona wewe bado na mateso, tunatumia masharti, sijui anafanyaje. Unakosa kula vyakula vingine, unakosa kulala vizuri, unasema nina masharti. Kinachokusumbua si umehangaika nacho muda mrefu, anakijua. Kwa usianze kusema Bwana Bwana sijui hiki na hiki, anakijua. Si umewahi kukiomba mara nyingi, si anaelewa. Usiongee hayo, unifuatishe mimi nitakachosema, alafu nitakapokata maneno kaa kimya hivyo, tunangojea kitakachotokea. Muda huu weka imani yako kwa Yesu. Hapo nimesema uliposhikilia liwe pindo, ujipenyeze katikati ya umati huu, uwe wa kwanza wewe kugusa pindo la Yesu. Huu umati ni kama ule waliokuwepo siku zile, pengine hapa ni padogo, lakini mwanamke yule alishinda, na wewe nataka leo ushinde katikati ya mawazo. Ninaposema upenye kwenye umati, kwenye mawazo ulionayo mara nyingi yanakufanya usite site. Jitokeze bila kujali, uende mbele za Yesu sahihi na kupeleka katika imani na kufundisha pia kuingia katika roho kwa njia ya imani. Hivyo hivyo ulivyo. Ngoja tumshukuru kwanza. Weka hivyo hivyo. Nami nakaa mahali hapa. Sema, Bwana Yesu, nimeonja kwa imani, nimesogea kwa imani katikati ya umati, mimi nimekuja hapo. Nataka usinione ili uone tayari nimeshakugusa, kama yule mwanamke alivyokuja kwako. Lakini si kwamba hukujua, ulijua. Uliwaonyesha wale watu waliokuwepo katikati yao, mtu ambao wao hawakumuona wala kumjua, ukamfanya wamjue kilichotokea. Lilikuwa ni fundisho kwetu kwamba tunataka tupenye bila kujali watu wengine wanatuonaje. Na mimi kwa imani nasogea. Sina haja kujieleza vitu nilivyojazwa. Kama yule mwanamke aliyopenya kwa siri, alipopona ndipo alikwambia kicho kwa kinamsibu. Kwa uhangaifu alihangaika na yeye sana kama mimi. Kama mimi nilivyohangaika. Lakini leo itoshe, nimeona kwamba upo hapa leo. Kama yule mwanamke alijua uko hapo, ninakuomba kabla sijakugusa, nimeamini na mimi kama yule mwanamke alivyoamini na yeye, uponyaji ukatokea.
Yesu, ninazama sasa, napenya katikati ya watu wengine kwa imani. Tulia. Yes. Asante kwa ajili ya huyu, bado mwingine kadhalika, kila mmoja Bwana umpitie. Wa pili huyo, asante Yesu. Wa tatu huyo, kila mmoja umpitie. Leo ni siku ya kila mtu kukomesha msiba wake uishi. Asante Yesu. Mwingine huyo, asante Yesu. Asante Yesu. Huyo naye tayari. Leo hamna kuondoka na misiba humu ndani. Kila mtu lazima afunguliwe. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Leo hakuna kuondoka na misiba. Kila mizigo ya misiba leo lazima ipitie Yesu. Tulie tu, kaa kimya, kuna kazi inaendelea hapo. Atajua yeye mwenyewe, kwa sababu kila mtu anajua mizigo yake ilivyo. Yes. Asante Yesu. Kila mmoja namgusa sai. Misiba yote inaondoka. Yes. Misiba yote inaondoka. Misiba yote inaondoka. Yote mpaka ya umaskini, kukataliwa, laana, nguvu zinazosimama kukuzuia. Kristo Yesu yupo anaondoa leo. Asante Yesu. Hivyo vinatoka. Ndio kwa heri hivyo. Hautaki kubaki na msiba. Magonjwa yanayokusababisha umeze dawa kila siku, masharti na yenyewe yanaondoka. Masharti yote yalikuwa yamefungamana na wewe, yalikuwa yanakupa hofu, yakakwambia ukiacha tutakufa. Yesu anasema hutakufa, wewe unaishi. Hiyo misiba inaondoka. Yes, mmoja baada ya mwingine. Jesus, your holy power. Ndio, ndio vinatoka hivyo vitu. Wewe ni mshindi, ni mwana, na Roho wa Mungu anaingia ndani yako kama alivyosema. Huko ndiko tunapata nguvu ya Roho analia Aba, yaani tunakuwa na urithi wa Mungu. Yes. Kazi ya shetani inavunjika. Shetani muongo amekutia hofu kwa muda mrefu hujafanikiwa, na leo ndio siku yako ya mafanikio. Gusa pindo la Yesu. Mkono wa Bwana upo juu yako kukuponya. Anaondoa misiba ya siku nyingi. Msiba wa siku nyingi unaondoka. Kazi ya Roho Mtakatifu anaondoa misiba ya siku nyingi. Haijalishi ni nini kilikuwa kinakusibu. Nimesema tulia, kama Yesu anataka afanye mwenyewe. Wewe mkaribie tu, gusa. Yeye anajua huo msiba na anajua namna ya kuondoa. Na sasa ndio unaondoka saa hii. Hivyo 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 hivyo. Yes. Asante Yesu. Unaondoa misiba ya watu. Misiba inaondoka, misiba inaondoka, misiba inaondoka. Misiba inaondoka, misiba inaondoka. Misiba inaondoka. Kuna watu wanaishi wanatumia eti dawa kila siku, masharti. Leo Yesu anavunja masharti yote yalikuwa yamesemewa juu yako. Roho ya masharti inatia amri inaondoka. Roho ya masharti inatia amri inaondoka. Roho ya masharti inatia amri inaondoka. Yesu yupo juu ya vitu hivyo vyote, viko chini vyenyewe. Vitu hivyo vyote ni vya kawaida. Yesu Kristo anaondoa vitu vyote vya kawaida kwa sababu yeye ana nguvu sio kwa ya kawaida kuviondoa vitu vyote vya kawaida. Wajumbe wa shetani wanaondoka. Walikuwa wamekutisha kwamba vyenyewe vitu hivi vina nguvu kuliko Yesu. Walimsema Yesu ati kama ni wa kawaida, lakini leo nahakikisha hizo nguvu ambazo zilisema zina nguvu kuliko Yesu, Yesu anapita kwa nguvu zake, anaondoa hivyo vitu ambavyo vilikuwa juu yako, vilikupa utisho kusema vyenyewe haviwezekaniki, lakini kwa Yesu Kristo ana nguvu zidi ya hiyo nguvu. Jesus.
Lina surrender. Naliona hilo giza lina surrender, linaanguka lenyewe. Giza linalokupa wewe masharti linaanguka lenyewe. Linaanguka hilo, linajitupa. Muda mfupi linaanza kujitupa lenyewe. Giza linajitupa chini, linaanguka kama furushi, linaanguka kama furushi, linaanguka kama furushi. Giza touch, malizika. Leo ni mwisho wa masharti kukaa ndani ya mtu. Kristo yu hai kwa ajili ya mtu. Kristo yu hai kwa ajili yetu. Kristo yu hai. Sijui sukari, pressure, sijui maskini, huo na wenyewe unaaga. Sijui kansa inaaga. Kila sharti ambayo shetani alilisema na lenyewe linapukutika leo. Linapukutika kwa sababu ni vya kawaida, hivyo vitu vinaondoka. Nguvu ya Mungu inafanya operation, inaondoa vitu vyote vya kawaida vinatoka. Nguvu sio ya kawaida inaingia humo ndani kufukuza vyote vya kawaida vilivyokuwa vinakufanya uwe na udhaifu. Kwa heri, kwa heri. Kila chembe chembe ilikuwa inazofisha mwili wako na ilikuwa inasababisha kuua nguvu za Mungu zilizokuwa zinaishi ndani yako, vinapotea hivyo. Asante Yesu. Roho wa Mungu afanye kazi yake. Haiwezekani kukosa wewe biashara ya kuinua kwa sababu ya vitu vya kawaida vilikuwa vinaharibu biashara yako, vinakutenga na ukuu wa Mungu. Leo Kristo Yesu ana nguvu dhidi ya hofu zote. Jesus. Yes. Vinapukutika na amuru vipukutike, kuwe na upya ndani ya maisha yako. Na amuru vipukutike, kuwe na upya kwenye maisha yako. Na amuru vipukutike, kuwe na upya kwenye maisha yako. Kila kazi ya hofu ya shetani ambayo ni ya kawaida ilikuwa inanyonya maisha yako, toeka! Toeka! Roho zinazokaa kwenye akili, toeka! Leo ni siku ya kugusa pindo la Yesu na misiba kuondoka. Toeka! Misiba ya ufahamu, toeka! Yes. Asante Yesu. Naona kuna mtu unamfanyia deliverance hapa. Yes. Huyu anafunguliwa tayari. Teso linaondoka hilo. Wewe ni wa kawaida sana, toka ndani ya mtu huyo. Wewe ni wa kawaida, wewe roho, toka ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Awekwe huru, huyo ni mwana, hataki kuteswa. Bado ukombozi unaendelea. Bwana anapita humo, anakausha vitu vinavyokutesa. Kaa rohoni tu, mambo yanaendelea hapo. Mambo yanaendelea hapo. Yesu Kristo anafanya kazi sasa hivi. Leo hamna kuondoka na msiba leo. Kila msiba ulikuwa unakuumiza hutaki kubaki na wewe. Leo lazima kawe mtu mwenye ushuhuda. Asante Yesu. Kuna mwingine anatolewa hapo, kuna roho zilikuwa zinamfuatilia huyu. Anatolewa kwenye hiyo roho ilikuwa inazuia mara nyingi, hawezi kuona anakokwenda na mafanikio yake yamekuwa duni. Hata wakati mwingine amepoteza mwelekeo wa kiibada, haelewi cha kufanya. Yesu anakufanyia ukombozi. Touch! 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 Out! Now! Out! Touch! In the mighty name of Jesus. Touch! Ndio kwa heri leo. Msiba unaondoka. Yesu anafanya ukombozi. Ndio. Malizika. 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 Hamna mtu kutoka leo. Leo Yesu anaondoa vitu vyote vya kawaida vya mashetani vinavyosumbuaga maisha. Leo ndio mwisho wa kila kazi na kuta na ngome za giza vya kawaida sana hivyo kwa Yesu Kristo, na ana uwezo navyo kuviondoa. Na sasa natangaza kila msiba ulioko ndani yako ambao umepambana na wewe kila siku, umepambana imeshindikana kutoka, Kristo Yesu leo anamaliza msiba kwa mamlaka na kwa uweza wenye nguvu. Catch out. Asante Yesu.
Ukombozi bado unaendelea. Leo hamna kunyonywa na giza lolote. Ukombozi unaendelea. Ukombozi unaendelea. Ukombozi unaendelea. Roho wa Mungu anafanya operation kila kitu. Leo lazima kihakikishwe kimekaa sawa. Ni kukomesha misiba ya aina yote. Ni kukomesha misiba ya udanganyifu ambao shetani anadanganya uone matokeo. Ni kukomesha kila aina misiba inayokusababisha uwe mtu wa magonjwa kwenye nyumba yako. Ni kukomesha misiba ya aina yote inayosababisha ustawi. Ni kukomesha misiba ya aina yote ambayo inapiga kelele kwenye maisha yako. Ni kukomesha misiba yote inayozuia usiwe na kazi. Ni kukomesha misiba yote inayozuia biashara yako pia. Siku ya leo Yesu anaingilia kati. Ndio. Roho za madeni zote zinyamaze kimya na ziondoke kila mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila misiba inayokusababisha unakosa amani na huna furaha, vitu vya kawaida vinavyokusumbua leo mwisho. Toweka. Nasema toweka, waachia watu. Ndio nakuagiza wewe roho bado umeng'ang'ania kwenye kifua cha huyo mtu, ujue na kuona sai, jisalimishe na utoke. Na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, haraka. Na kuapiza kwa hii mamlaka. Sai ni watu kukamata pindo la Yesu, na leo ni siku ya kuondolewa misiba. Out! Toka kifuani. Leo hiyo mwisho. Kukaa na misiba, nasema leo ndio mwisho. Leo ni watu kukamata pindo la Yesu na kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Kila masharti ya shetani yalikuwa yamekaa juu yako na yamaliza leo. Nimepewa mamlaka na yamaliza leo masharti yote yanayokufuatilia. Out! Vyote hivyo ni vya kawaida. Vyote vya shetani ni vya kawaida. Na vilani na kuvidharau. Come out! Ninadharau kazi zako shetani. Huna uwezo, huna mamlaka. Na saa hii ninakuagiza mara moja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Surrender na uende. Nenda. Hii ni roho ya urithi wa Mungu kuwapa wana nguvu zao. Nenda mpaka kwenye nyayo za miguu, ninaagiza na penyewe chomoka na uende, usikae popote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hupaswi kuteswa. Toweka, toweka, usiishi kwenye sehemu yoyote. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Leo ni siku ya kukamata pindo la Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na viapiza vitu vyote vyenye udhaifu, vinavyoleta udhaifu. Catch out. Haya, kwa heri. Aga na uende. Nenda. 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 Usimtese tena, nenda. Mimi nakuagiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, vunjika katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema tena. Sitoki humu ndani, bado nakutafuta wewe. Nina imani lazima nikamate tu pindo. Misiba yangu yote ilikuwa inanitesa. Siku ya leo ni siku ya kukamata pindo la vazi lako. Siondoki. Na wewe Bwana usiwe mbali nami leo. Mwanao nimekujilia. Maana ulijua nitakuja leo kukamata pindo lako. Na mbona umepita hapa? Na ndio maana umepita hapa, na mimi nimekuja hapa. Kama yule mwanamke Alijua utapita hapo. Na mimi nimekuja hivyo hivyo. Najua huko hapa sasa. Yes. Weka mikono tena kifuani. Kamata hilo pindo. Kamata hilo pindo. Leo hakuna kutoka na msiba. Yes. Misiba yote mpaka laana. Hata kama hizo nguvu ziliweka mizizi, leo ni siku ya kukongoroa vyote. Vikamuliwe, uwe huru. Asante Yesu, umeanza kugusa tena upya hapo. Ndio. Kila kinachosumbua maisha yako leo kinaguswa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mamlaka inatembea hapo. Mamlaka inatembea hapo. Mamlaka inatembea hapo. Kila ambacho kinakutesa kinaguswa leo. Ndio. Hatutoki vivi leo. Lazima vyote vimalizike. Vinaguswa leo. Misingi inatikisika. Mamlaka ya Yesu inaondoa vitu vyote vya kawaida vinavyotesa maisha yako. Ndio. Vinakamliwa. Lazima vikuachie. Come out. Nimepewa mamlaka, naagiza hizo roho zikuachie. Lazima zijisalimishe kwako. Yes. Masharti, kila aina nguvu ya masharti, aina masharti yoyote uliwahi kuyasikia mwenyewe kwa masikio yako, na daktari aliongea au mtu yoyote aliongea, pengine kuna maneno hata mwenyewe ukachangia. Leo vyote vya kawaida havitaki kukaa ndani yako, na leo hutoki hivi hivi mpaka hii nguvu ya Mungu itoe vyote hivi. Jesus. Haya, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Touch out. Hiyo vinaondoka sasa. Vinaondoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Naona utukufu wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna vitu vinapotea vinaondoka jumla. Sai neema ya Mungu iko juu yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Jesus. Inua mikono yako, sema asante Yesu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Niko huru sasa. Sema tena asante Yesu. Niko huru. Nilikuja na misiba iliyonitesa muda mrefu. Asante, nimepokea uzima. Sema tena. Kiri kwa imani. Nimeondolea misiba yangu yote. Misiba nilikuwa nimekuja nayo. Na kushukuru. Nimepokea ponyaji na uzima na baraka. Sema amen.
Na kushukuru Mungu kwa utukufu katika jina la Yesu. Wafikishe salama nyumbani. Amen.